KASI Media. Wow.
Hii ni Kubwa Kuliko.
Watu 10 wakiwemo walimu 7 na wafanyabiashara wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kuvujisha mtihani wa taifa wa darasa la 7 wa mwaka 2022 kwa njia ya WhatsApp. Washtakiwa hao ni Patrick Chawawa, Teresia Chitanda, Elinami Salakikia, Joyce Nkomola, Liodi Mpande, Olomi Odongo, Dorcas Muro na Archos Malinzi. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mwandamizi Nasolo Katuga mbele ya hakimu mkazi mkuu Pamela Mazengo. Inadaiwa kati ya Oktoba 2 hadi 12 mwaka huu jijini Dar es Salaam, washtakiwa walisambaza mtihani huo kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp na Telegram na kusababisha mtihani huo kuvuja kwa watu ambao hawakuwa na mamlaka ya kusimamia. Hata hivyo, washtakiwa wamekana kutenda makosa hayo na mshtakiwa mmoja tu Mpande ndiye alifanikiwa kutimiza masharti ya dhamana huku wengine wote wakirudishwa mahabusu. Kesi imeahirishwa hadi Novemba 2 mwaka huu. Na balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amekanusha taarifa zilizochapishwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba China inadaiwa kutaka kufungua vituo vya polisi nchini Tanzania. Namnukuu, taarifa hizi hazina ukweli wowote, zipuuziwe. Taarifa hiyo iliyochapishwa na vyombo mbalimbali vya habari ilisema China inadaiwa kufungua vituo vya polisi nchini Nigeria, Lesotho na Tanzania ili kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyofanywa na raia wake wanaoishi katika nchi hizi tatu za Afrika. Kwa upande wao, ubalozi wa nchini China Tanzania umekanusha pia taarifa hizo na kusema sio kweli, bali zimetungwa na baadhi ya vyombo vya habari vya magharibi ili kuvuruga ushirikiano uliopo kati ya China na Afrika. Ubalozi huo umesema China na Tanzania ni marafiki wa muda mrefu kwenye maeneo yote na hawawezi kuyumbishwa na uzushi wa kivita vyombo vya habari vilivyosema vinatutafuta ubalozi kuthibitisha taarifa hiyo ifike ubalozi. Na mnukuu, mmesema mnataka kauli yetu, tupo hapa tunawasubiri. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amesema jeshi bora linatokana na askari waliofunzwa vizuri na wenye nidhamu, ambapo amesema mafunzo duni huzaa askari legelege na wasiojiamini. Namnukuu, jeshi letu lina sifa ya kutoa mafunzo bora na thabiti kwa askari wetu, hivyo kuwa na jeshi lenye nidhamu linalojiamini katika utekelezaji wa majukumu yake. Bashungwa amesema hayo alipofanya ziara yake ya kwanza ya kutembelea makao makuu ya jeshi la nchi kavu yaliyopo eneo la Msangani Kibaha mkoani Pwani, ambapo amempongeza kamanda wa jeshi la nchi kavu kwa juhudi na uweledi katika utekelezaji wa majukumu yake. Akiongea na wanadhimu wa makao makuu ya kamandi, Bashungwa amesema na waasa kuwa macho wakati wote, huku tukiendelea kuangalia na kuchukua hatua stahiki kwa viashiria vyote vinavyotishia amani na usalama wa taifa letu. Tuitunze na kulinda amani ya nchi yetu kama mboni ya jicho, kwani ikiteteleka uzoefu unaonesha ni vigumu kuirejesha. Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan anatambua na kuthamini kazi kubwa ya kizalendo inaendelea kufanywa na anatambua umuhimu wa kamandi hii ya jeshi la nchi kavu kwa jeshi letu la taifa kwa ujumla. Rais na Amiri Jeshi Mkuu anayo dhamira ya dhati ya kupunguza na hatimaye kuzimaliza changamoto zinazotukabili kama ilivyojiridhisha kupitia jitihada mbalimbali zinazoendelea. Mwisho wa kunukuu. Na sasa tuelekee huko nchini Malawi ambapo polisi nchini Malawi wamesema wanafanya uchunguzi baada ya kubainika kwa kaburi lililozikwa watu 25 kwa pamoja katika wilaya ya Mzimba kaskazini mwa nchi hiyo. Watu hao waliozikwa kwa pamoja wanashukiwa kuwa ni wahamiaji kutoka Ethiopia na wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 40 na huenda walizikwa katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Msemaji wa polisi Peter Kulaya amesema walipewa taarifa na wanakijiji wa eneo la Mzimba takriban kilomita 250 kaskazini mwa mji mkuu wa Lilongwe, na hadi sasa wamefanikiwa kufukua miili ya watu 25 waliodhaniwa kuwa ni wahamiaji wasio na vibali waliokuwa wakisafirishwa kuelekea Afrika Kusini. Shirika la kimataifa la uhamiaji limeeleza wasiwasi wake kuhusu matukio ya kupotea maisha kwa wahamiaji katika safari zao na kutoa wito kwa wadau mbalimbali kufanya kazi pamoja ili kuboresha njia za kisheria za uhamiaji. Na huu ndio mwisho Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Yusuf Joel.
Hii ni Kubwa Kuliko.